KASI Media. Wow.
Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken amesema amekuwa na mazungumzo ya maana na Rais wa Rwanda Paul Kagame kusisitiza juu ya haja ya amani na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini Rwanda inasema licha ya mazungumzo mazuri bado kuna tofauti katika uelewa wa suala hilo. Katika taarifa yake iliyotolewa kupitia ujumbe wa Twitter, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Vincent Biruta alisema kosa na mbinu potofu za jamii ya kimataifa vimelifanya tatizo kuwa baya zaidi. Jumatatu, Marekani iliitaka Rwanda kusitisha uungaji mkono wake kwa waasi wa M23 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulingana na maazimio yaliyofikiwa wakati wa mazungumzo kuhusu mzozo yaliyofanyika hivi karibuni katika mji mkuu wa Angola, Luanda. Rwanda ambayo inakana kuunda mkono waasi ilisema wajibu unapaswa kuwa wa DR Congo ambayo ilielezea kama haijawajibishwa. M23 hawapaswi kuwa sawa na Rwanda. Sio tatizo la kutatuliwa na Rwanda. Hofu za Rwanda zinapaswa pia kushughulikiwa. Na wakati ambapo wengine hawahisi kuwa wanapaswa kufanya hivyo, Rwanda inafanya hivyo na itaendelea kufanya hivyo, Bwana Biruta alisema. Mapigano baina ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 yameongezeka katika miezi ya hivi karibuni na kusababisha watu karibu 400,000 kuyakimbia makazi yao. Viongozi kutoka nchi za kikanda wamekuwa wakijaribu kumaliza ghasia.